Hapo umekuja mahali salama, mambo yako yataenda vizuri, kila kitu kitakuwa sawa. Na mimi natibu kwa kutumia upupu, unafanikiwa barabara. Tiba zangu ni nzuri. Kwa usalama zaidi natakiwa uvae elementi ili tiba yako iende vizuri. Mama, kwa kuwa na mhudumia wewe haina haja ya kuvaa elementi, utapanda mishkaki. Wakulu, nawaita wakulu. Angalia mbele usije ukakutana na trafiki wala polisi. Sawa? Polisi kamata, kidevu kinawasha, kamwambie babu yako akununulie chakata. Polisi kamata, kidevu kinawasha, kamwambie babu yako akununulie chakata. Wanakuja wakulu, wanakuja. Fumba macho vizuri mama.
Longa miyangu. Ya, Mwaego, kalinye mbutu tukalinyenge. Mi hapa nakutibia kila kitu kinaenda sawa. Nimetokea zangu kwenye mizimu huko, mizimu ya Kolelo, Morogoro huko. Ya, mambo yako yanaenda vizuri. Hata wewe utafanikiwa mpaka utashangaa. Kama hata kibuyu hichi kishike. Ya, kishike vizuri Mwaego. Haya nui ya umo.
Mimi naomba mume wangu anipende mimi tu, na nahitaji furaha katika nyumba yangu.
Hilo limepita. Wewe utafanikiwa, kila kitu kitaenda sawa. Ngoja tumwangalie na mumeo tumsikilizie uko aliko yukoje. Ya, yani hapa mambo kila kitu yanaenda. Wewe usijali. Wakulu, niambieni uko aliko huyo mume yuko kwenye hali gani, nataka nijue. Na mambo yake yanaendaje? Kweli? Mwaego. Oh no no no. This is serious. Kweli mizimu serious. Pwachu pwachu. Pwa pwa pwa. Mizimu yote iko hapa. Pwachu pwachu. Pwa pwa pwa. Mizimu yote iko hapa. Mwaego. Yaani hapa kila kitu kinaenda sawa na nishaona kule, yani mambo yako yataenda vizuri Mwaego. Umeona eh? Hata mimi nakukamatisha lilizi hilo hapo hilo. Lilizi kama hata hii hapo hiyo. Hiyo ilizi itakusaidia. Yaani hiyo ilizi unaenda pale kuifukia kwenye mlango wa choo pale, kwa chini pale unachimba afu unaifukia. Akikanyaga kila kitu kinaenda sawa. Usicheze mbali unga robo.
Ondoka. Ondoka mimi nitakuua, usitafutie kesi, mimi ondoka. Nakupiga panga kweli. Nakupiga panga kweli. Njoo. Nimekwambia njoo Nia. Nia usinitafutie kesi Nia, Nia usinitafutie kesi Nia. Uwezi ukaniharibia maisha yangu mimi Nia. Mimi sura yangu ni ngapi kijijini hapa? Eh? Unataka nichekwe na kila mtu katika kijiji? Nia, umenikosea sana, umenikosea sana. Ila nakwambiaje, umetangaza kesi na mimi ninapokuona kokote Nia. Wewe lali yangu. Umenikosea sana mimi Nia.
Malaika wangu,
Ndio.
ua linapokuwa kwenye bustani likimwagiliwa vizuri ustawi na kushamiri, lakini likikosa rutuba, lisipomwagiliwa hata likakosa hata mwanga wa jua, linasinyaa. Na ndio hivyo hivyo hata kwenye mapenzi.
Kwa unamaanisha nini mimi nitakusaliti au?
Hofu yangu ni kwako. Kijiji hichi wewe ndo mzuri, eh? Unapendeza. Sasa na wasiwasi usije ukachukuliwa na hivi vidudu mtu. Nakupenda. Na ndoto yangu tuoane. Siku ya siku tunafanya sherehe pale, tunachambuliwa mchele, watu wanakula vizuri.
Wewe kuhusu hilo ondoa shaka. Mimi nawezaje kusaliti? Mimi mwenyewe wewe ndo kila kitu kwangu.
Kweli?
Kweli kabisa. Ehe, nimekumbuka kitu. Mimi na rafiki yangu anaitwa Nia. Yaani rafiki yangu mume wake anamnyanyasa. Alafu isitoshe ni mjamzito. Kwa hiyo ile swala limenigusa, yani naumia, naona kama mimi. Kwa hiyo nachokuomba nisaidie kitu.
Nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Hawezi kuniharibia maisha yangu, na leo ndio siku yako ya mwisho.
Tatizo ni nini unataka kuniulia mwanangu?
Baba, binti yako kanikosea sana. Tena kanikosea kweli kutoka moyoni. Sitaki kuongea mbele zako nikaonekana mimi mnafiki. Muulize binti yako kanifanyia nini mimi? Amekosea wapi kwangu mimi, atakuelezea mwenyewe.
Wewe umemfanya nini mwenzio?
Baba, kikweli nimemkosea sana mume wangu. Sana.
Habari yako kijana?
Salama, shikamoo. Karibu sana.
Mimi nimekuja mguu wa kwako na mazungumzo na wewe.
Ndiyo mzee wangu.
Nimepata taarifa natembea na binti yangu. Na taarifa hizi nimefuatilia, watu wameniambia, wamefikishia ujumbe pale nyumbani kwamba natembea na binti yangu. Ila kijana nakuhoja, sitaki uwe na mahusiano na binti yangu. Sifa zako hapa kijijini zinajulikana, una sifa mbaya. Kijana muuni, mlevi, na marafiki zako kutwa kulewa. Binti yangu nimemsomesha dini, binti yangu nimemlea malezi mazuri, na uhakika akiwa na wewe hatakuwa na mume sahihi. Kwa hiyo nimekuja hapa kiurafiki, Kwa ujirani sitaki umasomo na binti yangu. Nimeishi na mzee wako vizuri mpaka leo hii. Sitaki binti yangu na mahusiano naye. Sijui unanielewa?
Mzee wangu mimi nimekuelewa, lakini kikubwa mimi sina mahusiano yoyote na binti yako. Ila ni rafiki yangu wa karibu. Sasa ukaribu wetu unaweza ukapelekea watu wakatuhisi sisi vibaya. Lakini mimi sina mahusiano yoyote na binti yako mzee wangu.
Mimi nimefuatilia, nimeambiwa, ndio maana nimekufuata kwa utaratibu, sio tukaonana wabaya. Kwanza sitaki hata ukaribu na mwanangu kabisa, sitaki. Na kuomba chonde chonde. Nitakuja kukufanya kitu kibaya, watu kijijini hapa wanishangae. Kijiji kizima hiki mimi wananijua mimi nani. Sio kwamba nakutishia, nadhani hata wewe mwenyewe unanifahamu. Epukana na binti yangu chonde chonde bwana. Sitaki una masuala na binti yangu. Yangu ni hayo, mimi natoka bwana.
Ah, karibu tena.
Zingatia sana. Sio kaniona mbaya.
Sawa. Sawa.
Kijana, habari yako?
Mimi nashukuru Mungu ndugu yangu bwana. Naona upo faza bwana.
Nipo.
Ndio, ndio.
Nimekuja nimezungumza naye kidogo maneno mawili matatu.
Naam.
Kuna rafiki yako yule mwenye minywele kama ndazima anaitwa Jojo.
Ah, huyo saiba wangu mimi. Yaani yule chake chake changu changu.
Sawa sawa. Sasa mimi yule kijana akanikosea sana.
Nini tena?
Yule kijana anatembea na binti yangu. Na nilishamfuata nikamkanya nikamwambia, na kwa macho yangu nimeona. Sasa mwambie jambo hili mimi silitaki. Mtakuja kumfanyia kitu, mtakuja kushangaa wote mtaniona wabaya. Na mimi kaida yangu naanza kaka kumkanya mtu, alafu ndo nafanya kitu. Asiposikia kitu cha kumkuta mimi msinilaumu. Unanielewa?
Samani lakini kuuliza sio ujinga mzee wangu. Ina maana ushawahi kumuita na mkazungumza.
Tukazungumza na akakataa kata kata. Kwa hiyo nikaona ngoja niwafuate na ndugu zake, ndo nimekufuata na maana naona wewe ndo sweba yako wa karibu. Mkanye, mwambie yule mzee hataki masiala na ananijua na hata wewe unanifahamu nadhani.
Ndio, ndio.
Sitaki utani. Aachane na binti yangu.
Yaani kiukweli kabisa hapo Jojo amekosea. Ila baba mimi niseme kitu kimoja tu cha maana tu.
Aha.
Mimi umenituma na huu ujumbe nitaufikisha kwa sababu anasema siku zote mjumbe hauawi.
Sawa.
Na siku zote neno ukimfikishia mtu kama atalikubali au atalikataa ni yeye mwenyewe katika kichwa chake.
Sawa.
Mimi ulichoniagiza ndo nitakachoenda kukifikisha. Kama atakubali haya, kama hatoelewa basi ni juu yake. Mimi nitafikisha huo ujumbe.
Hayo jukumu la kuachia wewe. Mimi ninachofuata na vitendo tu.
Basi hilo zimefika, wala usijali.
Haya, mimi naondoka. Haya, inshallah.
Haya, asante babangu bwana.
Haya, asante.
Salamu zimefika bwana.
Haya, shukrani.
Sawa sawa. Jojo. Jojo, wewe mdogo wangu sana. Umeelewa sijui? Wewe huo ni mwili tu, lakini mimi ni mtu mzima na mimi nimeona vitu vingi katika hii dunia. Sasa mimi nakueleza vitu vya msingi sana. Baba Nia amekuja hapa na ameongea maneno mengi sana kuhusiana na binti yake. Na amesema kabisa hataki uwe na binti yake. Hayo ni maneno yake yule mzee. Umeelewa sijui bwana Jojo? Kwa jambo la msingi kabisa amesisitiza uachane na mwanae. Na kuna jambo lingine kaliingizia hata mimi limenigusa kiukweli kwenye moyo wangu. Lakini nikasema ili ngoja nilivumilie. Amezungumzia mpaka swala zima la pombe. Amesema huyo Jojo mlevi. Sasa mlevi anaweza kumuoa binti yangu mimi? Nikiangalia mimi mwenyewe pombe inanihusu, lakini nikasema au nitetee pombe nini? Lakini nikakaa kimya. Sasa ndugu yangu mimi nakufikishia maneno, achana na yule binti.
Bwana Mwarabu, mimi labda nikwambie kitu kimoja. Mara nyingi mapenzi huwa hayaingiliwi. Alafu mimi kinachonishangaza yule mzee kwa nini anaingilia mahusiano yetu? Yeye mbona alikuwa na mama yake Nia kabla hajafariki mpaka akampata Nia? Nani kamuingilia katika mahusiano yake?
Uchawi. Umeelewa? Yule mzee hapa sifa zake zote watu wanamzungumzia zimetapakaa kote hapa kama yule mzee sio, yule mzee mwanga. Umeelewa sijui?
Una uhakika gani?
Mimi hapa kuna siku mbili hizi hizi au tatu hapa nimetoka mimi kwenye klabu nimelewa chakali saa 7 usiku. Nimepita pale kwake na mwana mzee anaunga maharage saa 7 usiku. Sasa jifikirie maharage unaunga saa 7 usiku unakula saa ngapi? Napita na ishevi nasikia leta mchele nichambue na giza lile unachambuaje mchele? Unaonaje chui wewe? Unaonaje jiwe pale? Changalawe ile unalionaje kwenye mchele? Sasa ndio maana nakwambia kuwa makini utapotea.
Do. Mimi kumwacha Nia ni jambo moja gumu sana.
Eh?
Kwa sababu gani? Nguvu ya uchawi haiwezi kuzidi nguvu ya mapenzi. Mapenzi yana nguvu kubwa sana. Na kiukweli sisi ni watu wawili tunaopendana. Angeweza kumshawishi mwanae kuachana na mimi, lakini kashindwa kwa sababu sisi tuna upendo wa dhati. Na hata hivyo Mchawi unavyomuona mchawi, mtu kisha au kisha kunywa mitungi yetu ile, mchawi hawezi kukugusa kabisa. Kwa hiyo na mimi siwezi kulala bila kunywa. Ananigusia wapi?
Asingelogwa Bob Marley.
Ah, Bob Marley naye kalogwa na nani?
Ah, bwana tuache.
Au umekunywa leo?
Ah, sijanywa. Ila jambo la msingi mimi nakwambia, nina rafiki yangu mimi namjua kabisa Afrika, mganga wa kienyeji. Akipandisha jini lake anapanda jini msela na anavuta bangi. Sasa utashindwa kuloga? Jini anazuiwa na bangi.
Sasa usi mganga wewe.
Ah, wasingesomewa watu huko, watu wezi kila siku wanavuta bangi na wanalogwa. Achana na yule binti, mimi ndo nakwambia kama kaka yako.
Bwana, mimi siwezi kumwacha yule binti, chochote afanye, mimi ndo nishampenda. Halafu cha pili, hata kama uchawi, yani uchawi utadunda tu. Ah, nikutolee mfano mwenyewe. Unaweza kuachana si watu wewe.
Si watu. Ah, waache waloge tu, siwezi.
Sasa ndo mimi siwezi kumwacha yule, nampenda.
Kwani wewe kulogwa analogwa nani? Unalogwa wewe, unalogwa mimi?
Mimi.
Ah, komaa tu.
Au si?
Komaa.
Ndio mwana.
Mwanangu, kuna jambo nimekuita tuongee. Kuna jambo unanikera sana. Tena unanivunjia heshima.
Lakini baba, mbona mimi sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja?
Mpaka uambiwe ndo unajua. Una mahusiano na yule kijana sijui Jojo, sijui Jojo. Na manywele manywele kama ndazimu. Sipendi, unanitia aibu, sitaki uwe naye yule. Muone kijana muuni, aeleweki, mlevi hivi na hivi. Mimi kulia kwenye mazingira haya.
Lakini baba, mimi nampenda.
Sawa, angalia na mtu akumpenda. Yule mtu akupendwa kweli yule? Wewe yule unaishi naye atakufikisha wapi?
Mimi inawezekana hivyo hivyo.
Mimi nishasema sitaki kama baba yako.
Sasa baba, mimi
Oh, Nia. Mambo.
Mambo mabaya.
Kuna tatizo gani? Kuna msiba kwenu?
Babangu amenifukuza. Ananiambia kwa nimpelekee mwenye ujauzito.
Nia, usijali. Unajua kila jambo mpangaji ni Mungu. Na wahenga wanasema riziki ni mafungu saba. Huwezi kujua huyo mtoto riziki yake kwa wapi. Na siwezi kumkataa kwa sababu naamini hiyo ni damu yangu. Kweli sina kibarua wala sina kazi. Mpaka itokee saidi ya fundi nikafanye kazi hiyo inipatie pesa. Au tupate mashamba ya kuelimisha. Lakini naamini Mungu atatupa riziki yetu. Naamini utakula na naamini mtoto atakuwa. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo. Nitakachokula mimi Nia ndicho utakachokula wewe.
Basi mimi nashukuru.
Usijali, nakupenda Nia. Mimi naona nenda ndani ukapumzike. Sawa?
Mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, are you okay? Mama Musa, nimekuja kumtambulisha huyu ukweni.
Nikiwa nina maana kwamba mimi nikiwa kama kijana nimezunguka we, nimezunguka we, nimezunguka we, lakini ninataka kuoa. Umeona chuma hicho?
Nikiona
Ah, bwana nani? Bwana nani huyo? Mwabu, umeona chuma hicho?
Naona siso.
Umekiona chuma hicho?
Demu wako mkali. Kula chuma iko.
Chuma hicho. Kwa hiyo mimi hapa ndo nimefika na leo naenda kwake.
Tena hapa unadhani ni chereko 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 chereko.
Mwanenu kakua.
Wekakua.
Basi hapo watu wachukua champagne wanalitikita linabutuka buu.
Mbona mnaiba pombe eti?
iko baba, mbona zipo hapo?
Naenda kwake kusililika kama nimekula mlenda Mario. Cha sasa baby, achana. Ah, wote hamna kitu, tuondoke baby.
Achana.
Unajua baby, you just know because love, you know baby, you think you love me. Thank you baby. I love you.
Jamani, pesa inaenda bure.
Ah, shenzi wote hawa mbwa hawajui Kiingereza, mimi hapa.
Warudishie.
Kinapanda tena.
Nakwambia baby, I believe this, you know that no, do just go to be this, you know, window. Basi
Nakwambia wewe ukilewa Kiingereza kinapanda hatari.
tuondoke, achana na mbwa.
Tuondoke.
Let's go baby.
Karibu tena mamangu.
Haya.
Ah, kwa nini?
Jitahidi basi umetoka.
Pesa huko inaenda bure huko mamangu. Mimi pesa yangu nachukua kama kawaida.
Nani? Hujaibiwa ndugu yangu, umemwaga unajua.
Eh? Yeah. Aya. Kumbe namwaga. Kumbe namwaga. Kumbe namwaga.
Lakini nilikuja kwa ajili ya utambulisho tu baba.
Kumbe namwaga.
Nimelewa. Nimelewa. Mungu nisaidie. Eomi.
Davido. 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 Niko hapa.
Wow.
Umenitisha.
Kwa nini?
Nikawa naangalia chini naona mbona naona kambale. Kumbe ugoko wako. Baba we mweusi. Kako kakola.
Baby, nikwambie kitu.
Mm.
Wewe mtoto hatari sana. Usiku wa jana ulikuwa mzito.
Mm.
Kaona zungusha feni.
Mbona kawaida sana.
Ndio kawaida yako ile.
Ah, kawaida tu.
Basi uko mkoleni huyo kunguru wako alikuwa hatari.
Mm.
Kwambia ukweli.
Lakini wewe si una mke?
Ah, ni ukweli nina mke. Lakini yule sio mwanamke wa malengo yangu. Pale alipo mimi nasubiri tu ajifungue, aniachie mtoto wangu na nimtafutie mama sahihi ambaye atampa malezi bora. Na nikiamini wewe ni mama bora kwake, utamfanya mwanangu awe na malezi bora na sio yule.
Sawa, nashukuru.
Nikuulize kitu baby. Unanipenda?
Nakupenda sana.
Aniambia ukweli, maana yake najijua mimi pumzi kisoda kama jogoo. Nikipanda dakika mbili nimeshuka. Unasema tu bwana wewe, mimi siwezi.
Yaani wewe kidume wa shoka kwangu.
Eti kweli?
Sana. Kabisa.
Naona bahati tu mimi mwanaume. Ningekuwa mwanamke, ningekuuliza ile swali lenu lile.
Mm.
Baby, umenipendea nini? Kwa basi mimi naenda zangu juu hivi kwa kina washikaji hapo bandani kupata pata vitu vyangu fulani hivi. Alafu baada ya hapo tutawasiliana.
Mume wangu,
Unasemaje?
nina maongezi na wewe.
Sema.
Mume wangu, kwa nini unabadilika kiasi hiki?
Yaani nimefikia kipindi ambapo unanipiga bila sababu za msingi. Hadi unaniletea wanawake ndani.
Ndio ulichonitia hicho.
Ndio, kwa sababu mimi leo inaniuma. Au kwa sababu mimi nimefukuzwa nyumbani ndio maana unanifanyia hivi.
Nisikilize Fala, tena nisikilize kwa makini. Sawa? Wewe ni mwanamke tu na utabaki kuwa mwanamke. Usipende kuniingilia katika maamuzi yangu. Sawa? Mimi ndio nakufanya wewe unaenda chooni, unakula, unavaa. Kwa hiyo usinitibue. Hata nikatoka na mama yako ni mimi. Tena ukome na ujue kabisa unaongea na nani. Nitakufanya kitu kibaya sana. Fala.
Nani kampa jongo meno? Kampa kigae.
Mlevi.
Mlevi babako.
Unatupigia kelele sisi tusiokunywa.
Nani kampa jongo meno? Kampa kigae. Dole tupu. Nyama yako. Kunywa bia.
Bia tunakunywa gongo hapa. Wewe zoea bia.
Si ndio hiyo na fresh mind. Oh, good morning.
Rekebisha kauli yako, gongo unalijua wewe.
Pumbavu.
Chupa.
Tochi.
Ushaanza kulewa?
Chupa imeisha.
Mimi mume wako.
Ah, wewe si ndo bosi wa kijiji hapa, dalali maarufu.
Na kweli imeisha. Basi jana au nimepiga pombe yangu fresh.
Wewe.
Nikawa narudi kama mishale ya night kali. Nikapita sema na nani ananimulika tochi? Unanimulika vipi? Kajiteka dogo dogo, yani kananimulika tochi. Nikasema unanimulika tochi. Nikaa namkimbiza sasa mdogo mdogo nimkamata. Haki ya Mungu hizi kwa mmeona mbu kabeba tochi.
Ah, muongo. Wewe muongo wewe, muongo. Huyu hapa kashalewa.
Kalewa babako.
Unatubugu sisi tusokunywa kwa nini? Eh?
Basi adiseni nyie.
Ay, kweli kaleo.
Nyama yako.
Ah, maabu imeisha.
Mwite mama Muza.
Oe, Mamuza! Mamuza!
Hey!
Sisi ndo matajiri kijiji hichi bwana.
Wauja. Wasikize wamelewa hao wote wamelewa.
Nawaona tajiri zangu. Huyu vipi tena?
Ah, yeah.
Mbona kaangusha mapema?
Ah, see.
Baba.
Tajiri hapo tajiri.
Amsikize wasichana. Waarabu, Mamuza kaja.
Ya kwangu niwekee kwenye friji moja.
Nini?
Zangu utalipwa nani sasa wewe?
Ah, anapiga fujo sana huyu.
Tatizo nini?
Nimefiwa.
Kashafiwa huyu hela yangu.
Ha?
Umefanyaje?
Nimefiwa.
Umekufanyaje?
Nimefiwa.
Sasa pesa yangu atanipa nani huyu ndo kishafiwa sasa?
Tatizo
Fiwa.
Pesa yangu utapata wapi? Wenzenu kishafiwa.
nani? Ngoja kwanza, muda ngoja. Huyo wewe ndugu yangu, nani kafa huyo?
Ah, nimekumbuka movie bwana. Mama Lini na Angela Mao.
Hata mimi nilikuwa ninajua unazuga. Haya, pesa yangu baba.
Nitakupa.
Mama, yangu moja kwenye friji.
Nitakupa. Pombe mbaya kweli. Davido.
Naam, boss.
Uko AIM boss.
Huyu naye vipi yani?
Lete moja kwenye
Leo hii hailali leo.
Mbona melaza?
Sio chupa pesa yangu. Sio pombe, hailali pesa yangu.
Nitakupa. Nakupa pesa yako.
Majoni. Majoni.
We.
Alafu wewe soma Majoni. Huyo Davido.
Davido.
Basi niletee Majoni hapa mimi.
Kitu mwasha Majoni ukamfuate mkeo huko.
Sawa.
Wewe Majoni unakuja kumfukuzia klabu.
Nilikuja naye kanitoroka.
Aisee. Davido.
Boss.
Jua kali.
Uko kibanda jua kali natolea wapi au nchi?
Ah, mimi naona.
Hao chashai hao ni walevi wote, walevi hao.
Huyu basi.
Na wakinywa hapa hao wengine wacha nisikilize mimi, sawa?
Ah, huyo kweli nani?
Sawa.
Tutoke tuondoke. Twende nyumbani. Sawa.
Kumbe mtu wa Kigoma
Sasa unaona jinsi nilivyo, niko rafu, yani hata kuoga sijaoga.
Wanawake ndio mlivyo. Ukisema naenda kujiandaa, rudi. Sasa mimi nakupeleka mpaka kwenu, unabadilisha nguo vizuri. Tunatoka tunaenda mpaka nyumbani. Sawa?
Sawa, haina shida.
Ah, baby bwana. Basi tangulia bwana.
Sawa basi na usichelewe.
Kwa kafa taki anza wewe.
Kumbe mtu wa Kigoma.
Haya.
Aya.
Chelewe basi.
Eh.
Oa.
Ngoja.
Wewe kuna mtu huko chini.
Wataka ukojoe kwangu? Takufumua, usinione nimelala hapa eti.
Mazogo temua.
Takufumua.
Kumbe mwangi.
Sasa nisikilizeni mimi. Sikilizeni sawa. Nilikuwa nasema hivi.
Sasa ndo kaongea nini?
Mshangaa. Anatuongea kama taira. Na taita kibao.
Faka kauze mdomo. Ndani kauze mdomo.
Mwarabu. Wapi?
Nimebanwa.
Na nini tena? Wewe Mwarabu.
Kitambo sana. Hey, jamani.
Angalia ndugu yangu usije kanani.
Naenda kilingeni mimi, naenda kilingeni. Napata 10,000 mimi, naoka 7,000. Nakula padogo jamaa, nakula pakubwa jamaa we. Mimi njoo, njoo. Njoo hapa, njoo hapa. Simama hivi na maboko hivyo.
Wapi? Aha.
Mimi kwa moyo wangu kuna kitu kinaitwa upendo. Na upendo ni kitu ambacho kinakuwa automatic ya kila watu wanakuwa vibaya sana. Kwani mimi namuuzi nani na kunywa kwa yangu eti?
Sasa ndo ulie na wewe.
Mi kwa mfano kile nini kile nini
Ehe, niambie.
kukuonesha jinsi gani mimi nakupenda na nimelavyuka kwako. Kuna nyimbo nimekuimbia nzuri.
Niambie.
Ngoja ngoja nikupe akapela. Mabata madogo madogo yanaogelea, yanaogelea katika shamba zuri la bustani. Hapo nasikia hapo.
Ehe.
Yanapenda kulia kwa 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 kwa. Sasa subiri.
Ah, jamani.
Muda wangu wa viwili, subiri sawa.
Sawa.
Wewe mbwa, wewe malaya, malaya, open the door, come close up. We malaya, njoo hapa.
Si uje hapo unashangaa kitu gani?
Mwache baby, usikoshe sauti. We malaya, njoo hapa. Mpaka napiga kelele, naongea na kuita we nani? Umechangia hata kuweka udongo tu hapa, baraka mimba yako na nimalizia nyumba yangu kula udongo. We nani? Mimi nakausha sauti kukuita muda wote.
Naomba nikuulize swali na unijibu, unanielewa? Huyu ni nani?
Wifi yako. Wifi yako.
Mimi ni nani kwako?
Oh, siwezi. Wewe pandisha mimi sauti kwanza.
Oh, unaniuliza njoo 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 njoo. Unaniuliza mimi maswali, eh? Unachukulia poa, eh? Unachukulia baridi. Ah, njoo tena. Njoo tena. Hapo, hop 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 hop. Hop. Eh, hapo. Nikisema sitaki ujue ni sitaki kweli, sitani. Unasubiri hapo muda kwenda kula viwili. Baby.
Achana naye bwana, tuondoke.
Mimi sipendi. Twende baby.
Twende, tuondoke.
Samahani, samahani kwanza. Kuna salama karibu? Kuna salama? Naona upasuke. Yeah. Yeah, mpaka nyesha. Baby.
Niambie.
Thank you.
Umeenjoy?
Ah, mpaka jasho. Kwa mtoto sio kwa minazi.
Basi mimi naenda.
Yaani kama kwa minazi ufanani.
Bye.
Nikajikuta nazama wote. Nimezama mwili mzima.
Basi acha mimi niende, tutaonana baadaye.
Ah, bye.
Okay, bye. Bye.
Bye. I miss you. Bye. Bye. I miss you. We mara. Kuna shuka kafue. Kuna maziwa hivi kafue.
Lakini mume wangu umeniumiza.
We mara kafue. We mara kafue. Mara vijibu chui kaja. Kafue. Nikija kukuta shuka nyingine.
Nia, nini kinakuuliza shoga yangu? Nia, naomba uniambie. Mimi ni rafiki yako.
Jessica, natamani hata ardhi ipasuke niingie. Sio kwa vitu ninavyoviona hapa Jessica.
Nia, usiongee maneno hayo. Kwani shemeji yangu Jojo akakufanyia nini?
Oya, acha Jessica. Yaani shemeji yako ananitesa, ananinyanyasa. Amefikia kipindi hadi ananiletea wanawake ndani. Ananipiga pasipokuwa sababu za msingi.
Yaani shemeji yangu Jojo amebadilika na kuwa hivi jamani? Au kwa kuwa nakuona una ujauzito? Eh?
Kwa kweli mimi sifahamu. Hapo nilipo na siku mbili sijala. Hivi ni mtu gani ambaye anaweza kuvumilia hii hali? Kwa kweli mimi nashindwa.
Hata mimi mwenyewe roho inaniuma kweli. Sipendi kabisa nikuone ukiwa hivi. Anakutesa na kuacha na ujauzito, chakula hakupi. Hebu yote tumwachie Mungu. Mimi nina wazo.
Kweli mimi
Nitafanya jambo nihakikishe kabisa tatizo linaisha shoga yangu.
sawa, mimi nimekuelewa.
Usilie Nia shoga yangu, nyamaza. Shoga yangu mimi nina wazo.
Wazo gani tena hiyo?
Twende kwa mganga.
Kwa mganga?
Ndio.
Sasa mimi sijawahi kwenda kwa mganga. Sasa itakuwaje?
Yaani huyo mganga shoga yangu bingwa. Matatizo yote wewe na mume wako yanaisha.
Nataka kunihakikishia kwamba hautatokea shida yoyote.
Kweli kabisa. Yaani na anatulia, anatulia kabisa.
We.
Huyo mganga anaweza.
Ila mkiendelea hivyo na mume wako hamfiki malengo na hamfiki kokote kule.
Kama kweli anatibia, hamna shida. Kwa sababu mimi mwenyewe nahitaji amani ndani ya nyumba yangu.
Ndio hivyo shoga yangu.
Hiyo safari yenyewe tunaenda lini?
Hiyo safari leo twende.
Leo?
Eh.
Leo hiyo jioni au?
Yaani sasa hivi hapa napoongea hapa tunyanyuke tuondoke.
Lakini twende tuwahi. Maana sije nikatoka mara na yeye akaingia. Si unajua?
Ndio hivyo shoga yangu.
Hapo umekuja mahali salama. Mambo yako yataenda vizuri. Kila kitu kitakuwa sawa. Na mimi natibu kwa kutumia upupu. Unafanikiwa barabara. Tiba zangu ni nzuri. Kwa usalama zaidi natakiwa uvae elementi ili tiba yako iende vizuri. Mama, kwa kuwa na mhudumia wewe haina haja ya kuvaa elementi. Utapanda mishkaki. Wakulu. Nawaita wakulu. Angalia mbele usije kukutana na trafiki wala polisi. Sawa? Polisi kamata, kidevu kinawasha, kamwambie babu yako akununulie chakacha. Polisi kamata, kidevu kinawasha, kamwambie babu yako akununulie chakacha. Wanakuja wakulu, wanakuja. Fumba macho vizuri mama.
Longa miyangu. Ya, Mwaego, kalinye mbutu tukalinyenge. Mi hapa nakutibia kila kitu kinaenda sawa. Nimetokea zangu kwenye mizimu huko, mizimu ya Kolelo, Morogoro huko. Ya, mambo yako yanaenda vizuri. Sasa wewe utafanikiwa mpaka utashangaa. Kama hata kibuyu hichi kishike. Ya, kishike vizuri Mwaego. Haya nui ya umo.
Mimi naomba mume wangu anipende mimi tu, na nahitaji furaha katika nyumba yangu.
Hilo limepita. Wewe utafanikiwa, kila kitu kitaenda sawa. Ngoja tumwangalie na mumeo tumsikilizie uko aliko yukoje. Ya, yani hapa mambo kila kitu yanaenda. Wewe usijali. Wakulu, niambieni uko aliko huyo mume yuko kwenye hali gani, nataka nijue. Na mambo yake yanaendaje? Kweli? Mwaego. Oh no no no. This is serious. Kweli mizimu serious. Pwachu pwachu. Pwa pwa pwa. Mizimu yote iko hapa. Pwachu pwachu. Pwa pwa pwa. Mizimu yote iko hapa. Mwaego. Yani hapa kila kitu kinaenda sawa na nishaona kule, yani mambo yako yataenda vizuri Mwaego. Umeona? Hasa mimi nakukamatisha lilizi hilo hapo hilo. Ilizi kama hata hii hapo hiyo. Hiyo ilizi itakusaidia. Yaani hiyo ilizi unaenda pale kuifukia kwenye mlango wa choo pale, kwa chini pale unachimba afu unaifukia. Akikanyaga kila kitu kinaenda sawa. Usicheze mbali unga robo. Kainye mbutu tukalinyenge Mwaego, mambo yako yataenda sawa.
Waita, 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 zungusha kama tulivyo. Oh, haya mkayo hapo. Zungusha kama tulivyo.
Unajua mume wangu anashindwa kukuelewa. Mara unapiga mikelele, mara unakaa unalia kama hivyo. Kwani kuna nini?
Mke wangu, siku ya kufanyani miti yote utereza.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Mimi sio mwanaume kamili tena.
Mume wangu bwana. Wewe si mwanaume lijali. Na ndio maana mimi niko hapa. Ina maana nimeridhika na hali uliyokuwa nayo. Kwani kuna tatizo?
Nia, mimi sina uwezo tena. Na ikiwa ni mwanamke uliyekuwa kamili, bado kuna vingi unavyohitaji. Bado kuna miamko ambayo unayo. Lakini mimi sina uwezo tena kukuridhisha Nia, sina.
Usiseme hivyo bwana. Lakini mimi nina imani ya kwamba unaniridhisha na ndio maana niko hapa. Sidhani kama laiti kama ungekuwa uniridhishi kama ningekuwa hapa.
Mimi nafikiri hapa kijijini kuna mtu ananichukia na anashindwa kuniambia. Bora angenifuata angeniambia, Jojo unakosea hapa na hapa. Mimi ningejua nafanya nini kujirekebisha. Lakini sio kwa ninachofanyiwa Nia. Jana nimerudi nimeingia chooni. Nimeingia chooni, nimefika chooni. Lakini nimekuta huko hamna kitu. Hamna kitu huko kabisa, sina, yani sina.
Unasema?
Sina.
Ina maana unachozungumza unamaanisha?
Yaani kama hapa, yani hamna chochote, hata dalili hakuna. Yaani sina. Sasa sioni mimi sababu ya kuendelea kuishi. Mimi ni wakufa tu Nia.
Haina sababu ya kufanya hivyo. Mimi nilikupenda hivyo ulivyo. Natumaini nitaendelea kukupenda hivyo hivyo ulivyo. Naomba relax basi.
Unajua katika dunia hii ndio maana utakuta kuna watu wameanzisha vitu kama sanaa, umeona eh? Katika hiyo sanaa kuna mambo mengi sana imegawanyika humo. Ndani yake huko utakuta kuna mambo ya mpira humo, utakuta sijui kuna mambo ya maigizo humo humo, kuna mziki. Sasa ukija haswa katika mambo haya ya sanaa utakuta labda kwenye mziki kuna mwimbaji labda umetendwa na mapenzi, unasikia kuna kitu chako kinakugusa pale, nyimbo ya mapenzi. Ukija huku labda kwenye mtu ana mawazo nakuta kuna nyimbo sasa inakugusa mtu mwenye mawazo. Sasa wewe nikija kwenye nyimbo tunawakumbuka Daz Nundaz kwa jinsi ulivyokaa muonekano wako. Daz Nundaz wanakwambia kipande chao fulani hivi. Mbona mchizi wangu wakuona umesizi, unavyoonekana kama moyoni una majonzi, au leo dili zako haziendi sawa, unavyoonekana kama moyoni umepagawa, niambie ili nielewe, ili na mie nisipagawe, kwani tangu nafika na kuona umepoza. Hebu niambie kitu gani unachowaza, sema basi nini kinachokusumbua nafsi, niambie basi kama kuna kitu kimekugasi. Ah, sasa pale ndo naingia wewe pale. Umeelewa sijui hapo eh? Jojo. Machozi? Kumbe uko serious? Ndugu yangu, kuna kitu gani ambacho kinakusumbua kwanza?
Mwarabu, leo nimeamini kauli za wahenga kwamba dunia ni kama duara, unapoanza kulichora ndipo unapokuja kumalizia.
Hebu naomba usinifiche. Kumbuka mimi katika marafiki zako ndo rafiki yako wa kweli kabisa.
Yaani cha kwangu mimi ndo cha kwako wewe na cha kwako wewe ndo cha kwangu mimi. Kwa hiyo naomba usinifiche tafadhali, naomba uniambie nani kakuuzi? Au kama kuna watu wamekuuzi, wewe wenyewe unatujua mimi. Kama mtu anazingua na sisi tunazingua. Hebu niambie kitu gani?
Mimi nimepoteza dira ya dunia na sioni kama nina thamani ama na haki ya kuendelea kuishi. Nimekuja kuwaona rafiki zangu hata kwa mara ya mwisho, mnione ndugu yenu, maana najua sina hata siku mbili au tatu mimi ni wakufa tu.
Wewe Jojo, usiongee maneno hayo wewe. Wewe unaongea nini mshikaji wangu wewe? Sema basi kitu gani kinachokusumbua? Usijiumize katika moyo wako.
Kwa mimi kikubwa nimekuja kukuambia tu rafiki yangu, shamba la kule bondeni tulipouza kiwanja ule mzee tunamdai bado 150,000. Kwa hiyo mimi hata nikifa hakukabidhi tu hiyo 150,000.
Eh bwana, hebu acha hayo maneno kwanza. Niambie nini kinachokusumbua?
Okay, sawa.
Mimi nimekuzoea rafiki yangu. Kwa hiyo maneno hayo mbona unataka kunikatisha tamaa?
Sawa. Sawa, yani mimi hapa kwa ufupi, yani sehemu zangu za siri sizioni.
Eh? Hii? Aka?
Sasa kabla ya fedhea ni bora tu nikafa tu ndugu yako.
Ah.
Yani hata dalili kama zilikuwepo hakuna, kama unavyoona hapa ni kweupe kabisa.
Mzigo hauna ule.
Hamna.
Ah, hiyo kweli kiboko hiyo rafiki yangu.
Sasa wewe ndo ndugu yangu lobaki, Bwana Mwarabu. Sijui unanisaidia nini katika hilo?
Sasa nikupea kwangu?
Eh?
Nikupea kwangu? Ah. Huo mtihani huo. Huo mtihani rafiki yangu. Na wewe unafikiria nini kwenye kichwa chako? Au umemfikiria nani kafanya hilo swala?
Mimi sina wazo lolote lile ndugu yangu. Mimi nahisi hapa kijijini nachukiwa tu. Lakini bora mtu angenifuata angeniambia Jojo unakosea, basi ningemwomba hata msamaha, mimi niko tayari kuliko hali uliyokuwa nayo ndugu yangu. Sina chochote cha kufanya mimi.
Kwa mzigo haupo ule.
Mimi kikubwa ninachokuomba, naomba iwe siri, sijamwambia mtu mwingine yoyote. Naogopa fedhea, nitadharaulika katika kijiji. Naomba mtu mwingine yoyote asilifahamu hili ndugu yangu.
Jojo, hilo tatizo hilo.
Sina mimi. Basi mi naomba niende nyumbani nikapumzike, manake akili yangu nahisi haiko sawa mpaka dakika hii.
Sasa kama utaenda nyuma, si unaenda geto?
Nenda geto.
Nitakuja kukuona mimi.
Unakuja kuona nini?
Ah, lazima tuchunguze kwanza. Mgonjwa si lazima umuone pale anapoumwa. Ah, wao rafiki yangu huyo anajua rafiki yangu. Ila mimi nikwambia Jojo rafiki yangu wewe. Sasa una haja gani ya kuvaa boxer sasa? Bwana leo utanunua wewe bwana.
Ah, leo lazima ninunue mimi kwa sababu kila siku bwana mnanunulia.
Unaelewa?
Kweli.
Wewe siku moja moja naona nanunua.
Kweli. Sasa una kila siku ananunua mtu mmoja sio vizuri.
Nipe yako leo.
Ah, sawa.
Leo atalipa huyo. Tajiri leo huyo hapo.
Leo bili kwangu.
Mimi nafikiri na wasiwasi mimi yote tu bosi wangu hapa.
Kesho mimi.
Umeona?
Acha alipe kesho mimi.
Leo bili kwangu.
Karibuni.
Jamani. Kwanza kabla hatujaweka vitu vyetu, kuna kitu mimi kimekaa hapa. Kwa hiyo lazima nikizungumze. Umeelewa bwana? Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Sumaku, anasemaga siku zote peke yako peke yako haitoshi. Kwa hiyo ili na mimi kama nyinyi marafiki zangu sasa nawashirikisha huu ubuyu. Wanasema siku zote mimi friji langu lino, wanasema madada aligandishi. Kwa hiyo lazima nizungumze.
Yaani kwa sisi Wazaramo, kifua chako wewe kinachanika tu yani. Cha boxi.
Sawa, hilo hilo sawa. Ndugu yetu bwana Madevu huyu.
Nani Jojo?
Jojo. Jojo bwana.
Na leo Jojo umemwacha wapi?
Jambo la msingi ndugu yetu mnavyomuona huyu. Sasa hivi hana sehemu za siri.
Baba wewe. Kakatwa?
Haki ya Mungu nakwambia sijui hizo.
Mwarabu, acha masiala, unajua hicho unachoongea.
Sasa mimi nimsingizie mtu.
Amekatwa.
Ina maana Mwarabu kweli pako flat pale.
Hana mambo vyetu yani, hana yale mambo yetu.
Labda tutakuwa ndo kabila lao kwamba ikifika umri fulani wanakata. Furahi.
Ile jamaa naye kazidi.
Kabisa mimi mwenyewe
Ah, yule naye
Jamaa kazidi
nimefurahi.
kazidi bwana.
kunywa ni pombe. Lakini ukweli ndio huo.
Kila siku wewe.
Nimefurahi sana.
Kila siku.
Lakini baba kama sikuamini amini vile maana wewe zako kuongopa.
Hebu niweke kidogo.
Ah, mimi siwezi kwenye jambo la kusingizia hivi, mimi siwezi kumsingizia yule bwana. Mimi swaiba yangu nyewe mnajua.
Mimi nimefurahi kusema kweli nimefurahi. Kiukweli nimefurahi.
Maana nilikuwa na wasiwasi na mke wangu.
Saidiana. Saidiana hadi maafa yenyewe kishalewa.
Mtu wa Kigoma.
Mbona nionyesha?
Sio nanionyesha nikishalewa yenyewe mnaniibiaga. Kwa hiyo
Hayo kuibia nani bwana, mapa yenyewe yameisha hayo.
mzigo nimeuweka huko.
Inakuwaje wanangu?
Naomba tukaushi kidogo hivi.
Sio kucheka sio
So mazuri mtu kama
Kwani kwa nini washikaji?
so mazuri kucheka wewe.
wanaume kazi.
Kwambia. Wewe umeona nimesema hakuna, hamna kitu.
Tumeunganisha maneno.
Baba
Au oya, au fungua nikwambie, huyu naye mamuza na shobo.
hatumuungisi, tutakuwa tumuungisi.
Shobo.
Mbona mapema?
Kawaida tunaenda nyumbani kupumzika.
Kuna tatizo gani baba?
Mimi mbona sina matatizo yoyote.
Mbona sikia wenzako wanakuzungumzia?
Mimi kuhusu nini?
Wanasema wewe sasa hivi sijui umekuwaje, una matatizo, mambo sio mambo.
Ni kweli. Waliozungumza ni ukweli mtupu. Lakini Mauja, mimi nimejifunza kitu katika maisha. Marafiki wengi wema kipindi cha furaha tu, lakini kipindi cha shida wanakuwa maadui wakubwa sana. Nilitegemea na marafiki ambao tutapendana katika shida na raha, lakini leo mimi niko katika shida, wao wamekuwa namba moja kunikandamiza. Na wamesahau kwamba mimi sikupenda kuwa hivi. Mimi sikupenda.
Kwa na marafiki wenyewe kama wale baba, pale hakuna rafiki.
Basi sawa, mimi nashukuru. Naomba nirudi nyumbani nikapumzike, siwezi kukaa tena hapa.
Haya babangu.
Da. Hivi ni nani niliyemkosea? Nani ambaye nina ugomvi naye katika kijiji? Lakini hapana, mbona kila mtu anaishi naye vizuri na sina matatizo na kijiji yoyote? Kwa nini wanichukie? Kwa nini wanifanyie haya yote? Mungu wangu, naomba unilinde katika hili. Au nilitembea na mke wa mtu? Lakini hapana, ningejua sijatembea na mke wa mtu. Da. Nilitamani mwanangu akizaliwa nimuone. Nilitamani siku moja niitwe baba, lakini nahisi mwanangu hata akizaliwa hawezi kuiona hata sura yangu, kwani nadhani sina hata siku mbili za kuishi. Mimi ni wakufa tu. Na hata nikiendelea kuishi, watu watakapojua haya itakuwa ni fedheha kwangu. Mungu wangu, naomba unisaidie.
Mume wangu,
Niambie mke wangu.
Naomba unisamehe.
Nia, hauna kosa ulilonifanyia na hakuna hata siku moja umenifanyia kitu kibaya, lakini nahisi mimi ni mkosefu. Nahisi nimefanya mengi sana mabaya kwako na kwa jamii nzima. Mimi ndio napaswa nikuombe samahani wewe mke wangu.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani? Au kuna tatizo lolote?
Mateso yalipozidi, niliamua kwenda kwa mganga. Nilitaka wewe unipende na niweze kuishi kwa raha katika maisha yangu, lakini nimekuwa ndivyo sivyo.
Nia, unachokisema kina ukweli? Vipi?
Nishangaa mganga alikuwa anakaa hapa lakini naona hayupo.
Labda akatoka, ila anasikia kuna wenyeji. Wenyeji? Hodi wenyewe.
Karibu.
Asante. Habari kaka.
Safi.
Kwema.
Kwema kabisa.
Sasa hizi.
Sawa.
Samahani kaka. Kulikuwa na mganga hapa, atakuwa ameelekea wapi?
Mganga? Kiukweli nilikuwa na babu yangu na yeye ndo alikuwa mganga. Lakini mbona muda mrefu sana amekufa?
Eh?
Eh?
Sasa mzee, umeona alichokifanya binti yako? Je, ni kitendo cha kiungwana hichi? Si bwana ni muue tu hapo.
Kuwa muungwana, acha. Leta nipatie hilo panga.
Eh?
Nipatie hilo panga. Nipatie hilo panga, kuwa muungwana.
Mzee wangu, kitu kimoja. Ujue kila kitu anakipanga Mungu eh? Na Mungu akisema ndio ndio, akisema hapana hapana. Fungu langu la kukosa tu. Fungu langu mimi ni mkosaji. Najua sina hata siku mbili za kuishi, mimi ni wakufa. Ila Nia yote unasababisha wewe. Nimekusamehe kwa moyo mmoja mama. Nimekusamehe kutoka moyoni mama. Ishi ufurahi. Ishi ulizike. Lakini mimi naenda kupotea mzee wangu. Mimi nashukuru bwana, mimi acha niwaache.
Hapana, kaa chini kwanza. Kaa chini. Kaa chini. Hayo yote nimeyafanya mimi. Yote hayo nimeyafanya mimi, sio wewe unamuonea. Na nimefanya hivyo kwa sababu yako na vijana wengine wasioheshimu nyumba zao. Huyu simlaumu kabisa, hahusiki kwa hili. Mimi ndio nilofanya.
Baba Nia,
Naam mwanangu.
mimi kuna kitu nimekuja kukuambia.
Kitu gani?
Yaani Nia ananyanyasika kwenye ndoa yake. Yaani kiukweli mume wake anamnyanyasa sana. Sasa hivi imefika hatua Nia amwachie hela kula. Nia anampiga, anaingiza wanawake ndani wakati Nia yupo. Yaani ile swala mimi limeniuma, nikasema ngoja niende kwa baba yule kama mzazi, tujue jinsi gani tunamsaidia Nia.
Rafiki yako ile akili hana sana. Nilimsema sana, nilimwambia yule mwanamume hafai, hafai. Hafai, mlevi. Hakutaka kunisikia mimi baba yake. Sasa hapa hata sijui nafanyeje hapa.
Baba wewe ndo mzazi, tufanye jambo Nia aokoke, mume wake anamnyanyasa, Nia anateseka baba.
Ja. Sasa naomba unisaidie jambo moja. Nataka unitafutie kijana awe mganga feki. Alafu utamchukua Nia, utamwambia twende kwa mganga, utampeleka. Ukishampeleka tunamzuga yeye tu ajue kama mganga, lakini si mganga. Ukishampeleka atamgea dawa mbili tatu, atamwambia atumie moja mbili tatu, akishatumia afu kila kitu nitamaliza mwenyewe.
Malaika wangu, huwa linapokuwa kwenye bustani likimwagiliwa vizuri ustawi na kushamiri, lakini likikosa rutuba, lisipomwagiliwa hata likakosa hata mwanga wa jua, linasinyaa. Na ndio hivyo hivyo hata kwenye mapenzi.
Kwa unamaanisha nini? Mimi nitakusaliti au?
Hofu yangu ni kwako. Kijiji hichi wewe ndo mzuri, eh? Unapendeza.
Sasa na wasiwasi usije ukachukuliwa na hivi vidudu mtu. Nakupenda. Na ndoto yangu tuoane. Siku ya siku tunafanya sherehe pale, tunachambuliwa mchele, watu wanakula vizuri.
Wewe kuhusu hilo ondoa shaka. Mimi naanzaje kusaliti? Mimi mwenyewe wewe ndo kila kitu kwangu.
Kweli?
Kweli kabisa. Ehe, nimekumbuka kitu. Mimi na rafiki yangu anaitwa Nia. Yaani rafiki yangu mume wake anamnyanyasa. Alafu isitoshe ni mjamzito. Kwa hiyo ile swala limenigusa, yani naumia, naona kama mimi. Kwa hiyo nachokuomba nisaidie kitu. Nimeenda kwa babake kumwelekeza mambo yote yanayoendelea. Naomba wewe ujifanye mganga.
Hivyo wewe unajielewa kweli? Mimi niwe mganga? Katika familia yetu hamna hata kwa mganga na hatujui hata masuala ya tunguli. Mimi nikawe mganga hivyo, una akili kweli?
Sasa unakuwa mganga kweli? Kuna mpango wa hela na huyo baba yuko tayari, hata 15,000 hapo kwa anakupa ukimfanyia tu kazi yake.
Kwa hiyo mimi naona mimi napenda sana hela, ukataja 15 unono huo. Eh?
Sio naona kama umependa hela. Nimefanya hivyo sio kwa ajili ya 15,000. Nimefanya hivyo umsaidie rafiki yangu Nia. Wanamnyanyasa sana, anaumia. Roho inaniuma.
Mimi nilijua unanipenda, kumbe unataka kuja kuniharibia tu maisha.
Nakuomba mpenzi wangu.
Sikia, mimi nitajaribu.
Sio utajaribu utafanya.
Sawa.
Yote nimefanya mimi kwa sababu yako na vijana wengine wasioheshimu nyumba zao.
Mzee wangu, ninashukuru sana. Na ni kweli mimi nimekosea sana familia yangu, sikuwa baba bora katika familia yangu. Kweli mimi nilikuwa mtu wa wanawake, nilikuwa mtu wa pombe na nilikuwa nikimpiga mara kwa mara mke wangu. Lakini leo nimelitambua kosa langu liko wapi. Nimetambua kosa langu ni nini. Na ni ya mke wangu. Mama unisamehe mama. Mimi binadamu sijakamilika. Ni vishawishi tu vya marafiki zangu. Baba, nawe naomba unisamehe sana.
Nimeshakusamehe. Nishakusamehe.
Shukuru sana.
Muombe na Mungu wako. Mimi binafsi nishakusamehe.
Na je, ile tatizo langu lina uwezekano wa kupona baba?
Usijali, unapona tena sasa hivi.
Nitashukuru baba.
Lala chini hapa.
Nilale hapa. Hapa chini.
Sawa baba. Subiri nakuja. Sawa. Kazi imeisha.
Eh?
Kazi imeshaamka. Inuka. Kaa. Upo sawa sasa, unaweza kujiangalia.
Imerejea baba, imerudi. Bwana eh. Imerudi. Mke wangu, imerudi baba. Asante sana baba. Mimi nimejifunza, siwezi kurudia tena. Baba, ili fundisho kwangu na nitaelimisha na vijana wenzangu kwa yote. Nisamehe sana baba. Mke wangu, nakupenda sana. Na nakuahidi mbele ya baba sitorudia kwa yote niliyoyafanya. Na nikuahidi furaha kuanzia leo na siku zote za maisha yetu. Nitakufanya uwe na furaha wakati wote. Nitamfanya mtoto wetu awe na furaha wakati wote. Sababu naamini wewe ni mwanamke wa maisha yangu. Ni mwanamke aliyopambania mahusiano yako mpaka leo yamekuwa. Ulisema ndio na imekuwa ndio. Sio ni mwanamke mwingine kumfananisha na wewe Nia. Wewe ni wangu na wewe ni chaguo langu. Mungu kapanga Nia mimi kuwa na wewe. Nakupenda sana mke wangu. Nakupenda Nia.
Hata mimi pia nakupenda.
Nafurahi kusikia hivyo. Nashukuru sana Nia. Umenisamehe mama.